Basi kabla tujaendelea, wacha tuombe. Mwaminifu Mungu mwema na Baba yetu, tunalibariki na kulitukuza jina lako, jina kuu, jina takatifu, jina lenye uweza na nguvu zote, jina la Yesu. Ni wewe uliye Baba, uliye Mungu, uliye msaada wetu wa karibu, uliye ukamilifu na utoshelevu. Jina lako ni Jehova. Umetupa tena kibali na neema hii nyingine ya kuikaribia madhabahu yako kwa ajili ya kutafakari ujumbe wa neno lako. Asante kwa ajili ya wiki nyingine, Jumatatu hii ambayo Mungu umetupa kibali na neema. Tunazisogeza siku zilizoko mbele yetu, tunahitaji Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Damu yako, damu yako itunene mema, itutangulie, itutunze na kutuhifadhi. Nguvu zako za kimbingu zitufunike kwa upya. Ukaseme nasi, nasi tuko tayari kukusikiliza kila ambacho umekusudia kusema nasi. Ni wewe peke yake Mungu, ukisema neno mifupa yetu inapona, nyama zetu zinakaa sawa, mishipa inayosumbua inakaa sawa, maumivu yanayeyuka, nafsi zetu zinainuka tena, namna ya kuchoka kunatoweshwa, tunatiwa nguvu na kuimarishwa na wewe. Ni wewe peke yako Baba yetu, na ndio maana tumekuja mbele ya madhabahu yako asubuhi ya leo tukitamani, e Mungu, kujishikamanisha na madhabahu yako inayotenda. Ziko kelele nyingi, ziko sauti nyingi, yako mazingira mengi tunayopishana na kukutana nayo, lakini tunajua tunapokutana na wewe hatubaki vile tulivyo. Yako mambo mengi yametuvunja moyo, yametukatisha tamaa, yametutweza nguvu zetu, hatuwezi kusimama tena, lakini tunaposikia neno lako tunaimarishwa na kuinuliwa kwa upya. Na ndio maana tumetamani mioyo yetu sahihi ishibishwe neno lako, si tu kushibishwa, lakini kwa neno lako tunajua yaliyoshindikana yatawezekana, yaliyokwama yatakwamuliwa, yaliyofika mahali yametuzuia yatavunjika, yanayotukamata na kutufunga yatatuachia, na kwa neno lako tutakuwa huru. Tujalie kwa neema yako kuwa na utulivu na usikivu. Nijalie mtumwa na mtumishi wako kuzinena siri zako waziwazi kwa kiwango kile ambacho Bwana kitashughulika na moyo wa mtu mmoja na kumvusha mahali alipokwama. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Wale ambao tulikuwa nao siku ya Ijumaa, tulikuwa tumeanza kichwa kipya cha somo kinachosema mambo tunayokosea kwenye utoaji wa sadaka. Sasa nilikuwa kama nimeliandika kwa ufupi, nilisema mambo tunayokosea kisadaka, lakini inapaswa isomeke mambo tunayoyakosea katika utoaji wa sadaka. Mambo tunayoyakosea katika utoaji wa sadaka. Kwa kama unaandika, andika hivyo. Wale waliokuwepo nina uhakika wamekwisha kuandika. Nilikwambia tumekuwa tukifundisha vitu vingi kwa habari ya faida za sadaka, kiasi na namna ya utoaji wa sadaka, lakini nikatamani ni kuongeze maarifa mengine kwa kona hii kwamba tunaweza tukafanya vitu vyote tulivyofundishwa, lakini kuna kona ambazo tusipofanya sawa tunaweza tukawa tunazuia milango ya baraka iliyokusudiwa kuachilia baraka kwa ajili yetu. Nimekuwa mfuatiliaji sana wa matangazo wa mitandao ya simu. Huwa kuna kipengele kimoja, kama kuna jambo wanalolifanya kwenye huo mtandao ambao inawezekana unahusisha mashindano na vitu vingine vya namna hiyo, wanasema kitu kimojawapo, masharti na vigezo lazima vizingatiwe. Kwa hiyo si tu suala la utoaji wa sadaka, lakini yako masharti na vigezo vya kiroho, kanuni za kiroho zinazopaswa kuzingatiwa unapotaka kuugusa moyo wa Mungu na kuona matokeo. Na tumekuwa na watu wengi ambao wengine huwa wanalalamika kwa sababu wamefika mahali wametoa sadaka zao, mara nyingi hawaoni matokeo ya kiahadi ambayo Mungu ameahidi kupitia hizo sadaka. Kwa hiyo yamesababisha maswali mengi ndani yao na wengine yamewavunja moyo. Na inawezekana kuna sababu zingine nyingi, lakini hizi na mimi ninatamani niziweke ndani ya moyo wako, ziwe miongoni mwa vitu ambavyo unapopata muda wa kutathmini, jitathmini pia kwenye kona hii. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nikasema mambo tunayoyakosea wakati ama katika utoaji wa sadaka. La kwanza nilisema kudhani sadaka ni rushwa ya kumfanya Mungu afanye ama ajibu. Ni kosa baya sana, ni kosa kubwa sana kudhani kwamba kwa utoaji wako wa sadaka basi unaweza ukauyeyusha moyo wa Mungu ukafanya hata kile ambacho ni kinyume na kusudi la Bwana. Haijakaa hivyo.
Ndio maana tumekuwa na watu ambao saa zingine wanazipata hata hizo pesa katika njia ambayo sio halali, wanataka kuhalalisha wanachokifanya kwa kutoa sadaka. Haiko hivyo. Ama hawa watu wanaweza wakawa wanafanya vitu nje kinyume na sheria na taratibu za kimungu, lakini inapofika Jumapili anatoa sadaka kidhani kwamba sadaka zitamfanya Mungu amtazame kwa jicho la kuwa mtakatifu na mkamilifu. Hatufanyiki wenye haki kwa sababu ya kutoa sadaka. Kama ingekuwa Mungu anatazama hivyo, basi iko sadaka kubwa iliyotolewa kuliko yote, inaitwa sadaka ya damu ya Yesu msalabani. Hiyo ndiyo sadaka kubwa kuliko zote. Kwa maana sisi kwetu hiyo ndiyo sadaka tunayotazama kama role model, kielelezo chetu. Na tunapofanya tunafanya kwa namna ya misingi hiyo, lakini hatufanyi kwa namna ya kutoa rushwa, hongo ili Mungu aweze kufanya. Kwa mtu anapokuuliza vipi unaendeleaje, ama unapopiga simu unaandika message unasema mtumishi, nimeomba sana na nimetoa sadaka sana, yani inakuwa kama umetengeneza kwamba sadaka na maombi ni vitu ambavyo ndivyo pekee vinavyoweza kuhalalisha Mungu kufanya. Nikwambie neno gumu, hatujibiwi maombi yetu kwa sababu tumeomba, hata kama maombi ni muhimu. Hatujibiwi maombi yetu kwa sababu tumetoa sadaka, hata kama sadaka ni muhimu. Lakini tunajibiwa tuombayo kwa sababu anayejibu ni Mungu na ni Baba kwenye maisha ya kwetu. Kwa hiyo kuna wakati anatupa tunavyostahili, sio vile tunavyovitaka. Hata wewe uliye mzazi unaweza ukawa unajua kuna wakati mtoto anaweza kawa naomba kitu ambacho najua ni hatari kwake, na inawezekana umri wake bado haujafika kuanza kumruhusu kumpa hicho anachoomba. Hata kama unampenda, hata kama unamthamini, hata kama unafanya chochote kile, bado kuna vitu unaweza ukamzuia ukamwambia hiki hapana. Kumwambia hapana haimaanishi kwamba humpendi. Kumwambia hapana haimaanishi saa hizo kwamba huna uwezo wa kukifanya, ila bado muda, bado wakati, bado majira. Kwa hiyo hata kama angefanya vitendo vya kuashiria kukufanya umpe, hautafanya kwa sababu amefanya hivyo vitu vizuri ambavyo kwa namna nyingine ungeguswa moyo wako na kumpa. Kona Mungu pia kama Baba ndivyo anavyofanya. Kwa usifike mahali kwenye kona ya kutaka kutendewa na Mungu ukatoa sadaka kama rushwa. Nilikwambia jifunze kutoa sadaka kwa misingi ya kumpenda Mungu. Jifunze kutoa sadaka kwa misingi ya kumthamini na kumheshimu Mungu. Jifunze kutoa sadaka kwa misingi ya kuonyesha uaminifu kama mrejesho katika yale ambayo unajua ni Mungu amefanya kwako kwa uaminifu. Huo ndio unaopaswa kuwa msingi, na mengine hayo tutazidishiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la pili tunalokosea ni kudhani Mungu anahitaji fedha au mali zetu ili kufanya kazi yake. Na saa zingine tunadhani kwamba tusipofanya, tusipotoa, kazi ya Mungu itasimama, itakwama, haiwezi kwenda. Kumbuka, nchi, kwa maana nyingine ardhi, anasema ni mali yake. Kwenye ile Zaburi ya 24 anasema na wote, manake na watu ni mali yake. Mara pengine anasema fedha na dhahabu ni mali yake. Kwa hiyo huna unachopaswa kujivuna nacho kwamba ni cha kwako. Hata vile unavyodhani ni vya kwako ni mali ya Bwana. Kwa hiyo tunaposikia msukumo wa kutoa vile tulivyo navyo, maana yake tunaonyesha ishara ya kuonyesha mwitikio ya kwamba Mungu umetupa hivi kama dhamana, umetupa hivi kama mawakili, umetupa hivi kama watu wafanyakazi wako kuvitunza. Wakati wowote unapovihitaji tunakupa wewe, kwa sababu wewe ndiye mwenye navyo vyote. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sio kwamba wewe unampa Mungu kumsaidia, haijakaa hivyo. Kwa ukiona Mungu anakupa nafasi ya wewe kutoa, maana yake ni wewe unayefaidika wala si Mungu. Lakini pia maana yake Mungu amekuheshimisha. Unapoona kuna mahali unasikia msukumo ama kuna uhitaji wa utoaji wa sadaka, ujue ni Mungu ameamua kukuheshimisha. Jambo la tatu tunalokosea ni kudhani sadaka ni msaada ama mchango kwa wahitaji. Kuna watu kwa hili, na sasa hivi sayansi na teknolojia ndio imekuwa shida sana. Watu wanataka hata wakitoa misaada mahali, anataka kila mahali watu wa kamera wawepo. Yani anataka kwenye taarifa za habari kule ukurasa wa mbele iandikwe fulani kachangia kiasi fulani mahali fulani. Nikwambie neno gumu, kadri unavyotaka watu waone unachokifanya na Na unajifungia thawabu zako kwa Mungu, unaishia kupata makofi na asante. Na ndio maana Biblia inasema unapotoa sadaka yako, mkono wa kulia, mkono wa kushoto usione. Kadiri unavyowaonyesha watu kile unachokifanya ndivyo unavyojifungia thawabu zako, baraka zako kutoka kwa Mungu. Sadaka inapaswa kuwa siri, siri yako na Mungu wako, na saa zingine siri yako na mahali unapotoa. Sio lazima kila mtu ajue. Saa zingine matangazo hayo yametufungia milango, nisiingie huko nisije nikashindwa kuchomoka. Kwa kumbuka, mahali palipo na sadaka pana ibada, na mwenye hati miliki ya ibada ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana kwenye Kutoka 34 mstari wa 20 anasema unapojua unaenda mbele za Mungu. Nilikwambia lile tendo la mtu kwenda mbele za Mungu linaitwa ibada. Kwa unapojua unaenda mbele za Mungu, anasema usije mikono mitupu. Unapaswa kuwa na sadaka kuonyesha tendo lako la kufanya ibada, na mtarajie Mungu mwenye hati miliki kukuonekania na kukuvusha mahali hapo. Jambo la nne tunalokosea, tulisema ni kudhani sadaka ni kipande kilicho kwenye ibada ama kilichowekwa kwenye ibada ili kukamilisha utaratibu fulani. Yaani ka kipande fulani ambako unaweza ukawa na uhiari wa kukafanya ama usifanye, ukashiriki ama usishiriki. Sio ajabu wakati wa kutoa sadaka watu wengine ukawakuta wako nje. Hata kama tuna uhiari sana wa kufanya mambo yetu mbele za Mungu, jifunze kuwa na nidhamu. Tumekuwa na changamoto sana baadhi ya maeneo, sio yote. Sasa leo acha niseme kitu kigumu kidogo. Na hasa vikundi vyetu vya uimbaji, praise team na vikundi vya kwaya. Wakishahudumu kwenye eneo la kwao, wanatoka nje. Kwa kinachoendelea kingine hakiwahusu. Anakuja kusubiri baadaye tena wameitwa kikundi fulani ama jamani praise team mtupe tena pambio lingine. Ndio unakuta wanakimbia kutoka nje. Jifunze kuwa na nidhamu mbele za Mungu. Kuna vitu unaweza ukavifanya ukadhani ni vya kawaida, lakini vinakuondolea ile thamani yako kwenye ibada. Kama hauna sababu ya kutoka nje, jifunze kukaa kwenye utulivu kwenye ibada. Na saa zingine angalia kinachokutoka ni kwa sababu kinachokutoa kwenye ibada ni simu imeita. Sio sawa. Yaani sio sawa kuipa kipaumbele simu kuliko Mungu wako unayemwabudu mwenye hatima ya uhai wako. Kwanza unapata wapi ujasiri wa kuingia na simu kanisani? Unapata wapi ujasiri? Unapata wapi ujasiri wa kushika simu inaita, alafu saa zingine na majirani zako wameshakuwa disturbed kwa hilo, unatoka unaenda kupokea nje. Halafu angalia anayekupigia simu, oya uko wapi? Umeacha ibada, umemwacha Mungu, unaenda kusikiliza oya uko wapi? Zungumza na vijana wengi. Inawezekana tumeona ni kitu cha kawaida sana, lakini hakijawa sawa. Na ndio maana baadhi ya makanisa wameandika kabisa hayo mabango, zima simu yako. Hawakuambii zima simu kwa sababu tu hawataki kelele, lakini wanataka moyo wako pia uwe na utulivu. Moyo wako pia ukae katika namna ya kumsikiliza Mungu. Ni sawa, siku hizi kuna simu kuna Biblia tuna download kwenye simu. Lakini unapaswa kuwa makini sana na hilo pia, kwa sababu vinginevyo usipotumia hekima unaweza ukajikuta badala ya kusoma mistari ya Biblia umehama umeenda kwenye mitandao ya kijamii wakati uko kwenye ibada. Hiyo sio sawa. Kwa unaweza ukajikuta kimwili kweli unaonekana uko kanisani, lakini kiuhalisia uko mbali kabisa na ibada. Sasa hii maana yake nini? Si ungebaki nyumbani? Kama mitandao, simu na vitu hivyo vinavyokukipu bize vinakufanya ukose utulivu ibadani, sasa kwa nini uende ibadani? Si afadhali ubaki tu nyumbani? Unajua, usifanye vitu kwa kuigiza. Mungu anaona zaidi ya mchungaji wako na mwinjilisti wako. Sijajua kwa nini kimekuja hiki. Nimesema kuna watu wanadhani sadaka ni kipande fulani, ka utaratibu fulani kalikowekwa saa zingine na wachungaji ama viongozi wetu wa ibada ili kukamilisha tu utaratibu. Kwa anaweza akafanya ama sifanye. Mtu anaweza akatoka nyumbani kabisa hana chochote cha kwenda kutoa. Ninajua sababu itakuwa hivyo. Kaambia mtumishi, mimi sina kitu cha kuniingizia kipato. Hata hilo pia ni kosa. Unaweza ukasema kwa nini ni kosa? Hujasoma Biblia weye. Twende kwenye kile kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 20. Ni kuongeze kitu kimoja hapo ambacho watu pia huwa mnakosea. Kusema ama kujitetea kwamba sina kitu cha kutoa sadaka. Hakuna mtu anayepaswa kutokuwa na kitu cha kutokutoa sadaka.
Hilo neno gumu sana hilo. Ukilimeza hilo utakuwa jasiri. 34 Kutoka ule mstari wa 21. 21, 34 Kutoka 21. Angalia kilichoandikwa. Anasema utafanya kazi siku sita, weka kituo. Tafsiri yake ni nini? Unapoona Mungu amekuamsha, una afya, hauko ICU. Achilia mbali wale waliolazwa hospitalini, wako kwenye wodi, hao hatuzungumzi nao. Lakini ukishaona umeamka, una afya yako, maumivu ya mwili ya kawaida kabisa, ambacho Mungu anakudai ni kufanya kazi. Hilo narudia tena, ni kufanya kazi. Sijasema ni kuajiriwa, nimesema kufanya kazi. Hilo ndicho anachokudai. Na ndio maana hapa anasema utafanya kazi siku sita. Saa yangu sasa hivi nanambia saa 5 kasoro dakika 20. Nikuulize, umefanya kitu gani? Hapo nyumbani umefanya kitu gani? Usiniambie nimefagia, nimepiga deki. Nimeuliza umezalisha kitu gani? Niliwahi kuzungumza kwamba kuna watu wana maeneo ya kutosha, lakini maeneo yamekaa tu, hayana kitu. Yanaota tu majani kila wakati, majani yakiota anapalilia. Sio sawa. Sio sawa. Mahali hapo pangepaswa kuwekwa kitu ambacho ungeweza kupata chochote kwenye maisha ya kwako. Unachota maji, tena maji yenyewe unanunua. Unafika mahali, angalia ardhi uliopo unailipia. Nenda kwenye umeme kaangalia wanavyokukata. Wanalipia hilo jengo lako na ardhi yake. Kwa namna nyingine, hicho kipande ulichonacho kinapaswa kiwe na kitu kinachokusaidia kwenye maisha ya kwako. Wako watu ni marafiki wa kitanda kuliko maelezo. Wako watu wanalala masaa mengi kuliko ya kufanya kazi. Yeye akiamka tu ameamshwa kwa ajili ya kwenda kunywa chai. Akimaliza hapo anarudi tena kulala. Vinginevyo ameenda kuangalia tamthilia. Akitoka hapo ameenda kuangalia mpira. Baada ya hapo anakuja kula. Unapata wapi ujasiri wa kula bila kufanya kazi? Hiyo njaa inayokuuma bila kufanya kazi imetokea wapi? Una bahati sana una baba na mama wanaokulisha bila kufanya kazi. Sio sawa, hajakaa sawa. Yaani saa zingine kuna changamoto hizi ndogo ndogo kabisa za kufanya. Anaajiriwa mtu kutoka nje, lakini yuko dada, yuko kijana mwenye nguvu, yuko ndani amekaa tu. Anaangalia jua limeanzia wapi linazamia wapi. Na kama ndo kuna mti wa kivuli ametandika mkeka. Na sasa hivi tunazungumza kuna watu wako kwenye mkeka. Mpone kwa jina la Yesu. Unapaswa kufanya kazi. Anzisha bustani hapo nyumbani. Anzisha vimifugo vidogo vidogo hapo nyumbani. Kuna kuku wa kienyeji, wala huhitaji kutumia nguvu. Yeye ni kumfungulia asubuhi na kumfungulia jioni, umemaliza hiyo kazi. Utaanza kuniuliza hata banda, jiongeze na wewe. Sasa unataka kila kitu tukufundishe. Sasa hiyo akili ambayo Mungu amekuumbia kichwani mwako inafanya kazi gani? Na ndio maana nilimpenda yule mama aliyetoa ushuhuda. Anasema watoto wangu waliponipa mtaji, ulipofika mahali ukafeli, mtaji ukavunjika. Anasema niliumiza kichwa usiku kucha. Nilipokuja kuamka nikagundua ya kwamba ziko chupa za maji ambazo zimetumika zinauzwa. Anasema nikakusanya hivyo nikapata 2000, nikakusanya tena nikapata 2000, 4000. Akaanza kuuza visheti. Taratibu mtaji ukaongezeka. Tunazungumza sasa hivi ana duka na alinisimulia kwamba tayari ameshanunua kiwanja kutoka kwenye chupa hizo ambazo wewe unazidharau. Shida ni kwamba tunadharau na kuchagua kazi, na ndio maana tumekwama. Hiyo hiyo kazi unayoidharau ambayo mwenzako anaifanya inalipa ada, inalipa kodi ya nyumba, inampa vocha, inamfanyia kila kitu hapo nyumbani kwake. Wewe bado unasema hii ni kazi gani? Sikiliza, Dar es Salaam hakuna kazi gani? Dar es Salaam kuna kazi yoyote? Ninazungumza kwenye ile miji mikubwa. Usije ukadharau kazi wakati hauna kazi. Anza kufanya kitu hata kama kidogo. Sasa angalia anachokisema hapa Mungu. Ukiona umeamka una afya, tafsiri yake Mungu anakudai kufanya kazi. Na ndicho anachosema hapa. Utafanya kazi siku sita. Umesikia hilo neno? Utafanya kazi siku sita. Anasema lakini siku ya saba utapumzika, wakati wa kulima mashamba na wakati wa kuvuna. Maana yake ni nini? Ukisoma mstari wa 21 ukarudi ule mstari wa 20 sasa, anasema wala hapana mtu atakayekuja mbele zangu mikono mitupu. Tafsiri yake ni nini? Ukipewa siku sita, maana yake ni za kulima, ni za kupanda na kuvuna. Siku ya saba ya ibada unapaswa uwe na kitu mkononi. Usiende ibadani bila sadaka. Wakati Mungu amekupa viungo vyote, amekupa na akili, amekupa na rasilimali zinazokuzunguka. Hata kama una changamoto ya ulemavu, lakini amekupa uwezo wa kuweza kufanya vitu. Tumewaona walemavu wengi wakifanya tena vitu vikubwa kuliko maelezo. Acha kuishi maisha ya kuomba na kuhitaji kusaidiwa kila kitu na watu. Sio sawa. Inakuvunjia heshima, inakuondolea utu, inakuondolea thamani kwenye maisha ya kwako. Shughulika ili watu wanapotaka kukusaidia wakukute umeanza kufanya kitu. Mnanielewa mliokaa nyumbani bila kazi?
Mnanielewa mnaoitwa mamama wa nyumbani, mmekaa nyumbani kuanzia asubuhi mpaka nyumbani? Mnanielewa ninyi ambao inawezekana mmestaafu ama mmepunguzwa kazini, ambao mmekaa nyumbani unasema maisha magumu. Anza kufanya vitu vinavyokuzunguka. Unasema sina mtaji, kuna vitu havihitaji mtaji hapo nyumbani kwako. Kupanda matembele, kupanda mchicha, kupanda nyanya, huhitaji mtaji. Ni swala la kuamua kufanya kitu. Kutoka katika hicho ndiko ambako Mungu atakuongeza thamani kwenye eneo lingine. Anachotusisitiza ni nini? Ajenda ya sadaka ni ajenda ya kiibada. Kwa hiyo unapojua unaenda ibadani, hakikisha unaenda na sadaka kama unataka ibada yako iwe na thamani. Kuna wakati niliwahi kukupa hii kanuni, kuna wengine sijui kama waliidaka, nilikwambia kama kwa mfumo huo tungeweza kusema mahali palipo na kazi, kuongeza kuandika kazi, ungeweka mshale mbele ya kazi. Kazi inazalisha, inatupa kipato. Kwa ungeandika kazi, mshale mbele yake ungesema kipato. Kipato ungeandika mshale mbele yake ungesema sadaka. Sadaka ungeandika mshale mbele yake ungeandika ibada. Ibada ungeandika mshale mbele yake na kuzungusha kuja kwenye ile namba ya kwanza, maana yake ni kazi. Nilikwambia hata kazi ni ibada. Umesikia hiyo sentence? Hata kazi ni ibada. Kwa nini? Kazi ndiyo inayokupa sadaka. Kwa hiyo unapofanya kazi mahali popote, ifanye kwa misingi ya kiibada. Hicho kilikuwa ni kipande cha 4A. Kipande cha 4B. Kipande cha 4B. Kudhani cha A nimekwambia kudhani sadaka ni kipande ambacho kimewekwa kwenye ibada ili kukamilisha utaratibu. Kipande cha 4B anasema wako wanaodhani sadaka zinatolewa kama mradi wa watumishi. Na hilo limewakwamisha watu wengi sana. Na hilo limewafanya watu wengine washindwe kutoa sadaka. Kwa nini? Wanaitazama sadaka kama mradi wa watumishi. Ninatamani uidake vizuri. Umeelewa vizuri hiyo kona? Wanaitazama sadaka kama mradi wa watumishi. Na kwa sababu wakitoa wanaona watumishi ndo wanaopokea hizo sadaka, anaziona zinaliwa na watumishi. Sasa twende taratibu. Huu mstari sikuandaa, lakini wacha ni utafute haraka. Wacha ni utafute haraka. Sikuandaa kwenye notes za kwangu. Injili ya Yohana 4:24. Injili ya Yohana 4:24. Sikuandaa kwenye notes, lakini wacha ni utafute, nimeupata. Injili ya Yohana 4:24. Wale wanaosema sadaka ni mradi wa watumishi, na hata hapa tunapofundisha kipengele cha kwanza cha shukrani, unaona, yani kila siku tu wenyewe hela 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 hela. Mungu akusaidie sana. Sasa sikiliza kilichoandikwa. Nataka kipande kile cha kwanza tu. Ngoja tukisome chote. Anasema Mungu ni roho. Umesikia hiyo sentence? Mungu ni roho. Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Roho na kweli. Tuanze kipande cha kwanza. Mungu ni roho. Kwa huwezi ukamshika, ukamkamata, ukamwona na macho ya damu na nyama. Yeye ni roho. Tumeelewana hiyo sentensi ya kwanza? Yeye ni roho, haonekani lakini ni halisi. Yupo na anafanya kazi. Na kazi zingine anatumia watu ili kumwakilisha yeye mahali pake. Kwa kuna wakati anatumia watumishi hao hao unaowaona kuachilia kile alichokikusudia kwao, na yeye akiwepo kwenye hilo eneo. Mungu ni roho. Kwa namna nyingine, kama tunataka kumwabudu, imetupasa kumwabudu moja, katika roho na kweli. Katika roho na kweli. Ngoja, ngoja, kuna watu watashindwa kudaka haraka hapa nisipokiweka hiki mapema hapo hapo, lakini nisome kwa tafsiri hii ya neno. Tafsiri ya neno 4:24. Tafsiri ya neno hii anasemaje? Anasema Mungu ni roho, na wote wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Katika roho na kweli. Kwa hiyo tunapotaka kumwabudu lazima tumwabudu katika roho, kwenye uwanja wa asili yake.
Lakini wakati huo huo kumbuka sisi tuna miili ya damu na nyama. Na ndio maana kuna mahali mtu mmoja akasema tumepewa ulimwengu mbili, ulimwengu wa mwili wa damu na nyama na ulimwengu wa roho, na zote tunapaswa kuishi nazo. Na ndio maana kwenye ile Ebrania 11 mstari wa 6 anazungumza maneno magumu, anasema yoyote amwendeaye Mungu lazima aamini yupo, hata kama haonekani, hashikiki kwa mikono hii ya damu na nyama. Kwa hiyo Mungu anapoachilia kile anachotaka kukifanya kwetu sisi tulio na mwili wa damu na nyama ambaye yeye hanao, kupitia watumishi ambao ndio wanaotuongoza na kutuelekeza katika huyo Mungu aliye roho, ili tuweze kumwabudu katika roho na kweli, tusidharau nafasi yao ambayo Mungu anawatumia kuweza kutufikishia huo ujumbe. Wanayo nafasi ya kwao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa inawezekana pamoja na mengine, hata hilo la kisadaka linaweza likawa ni message ambayo Mungu ameiachilia kupitia kwao. Ukidharau hivyo, manake hata vile vingine utadharau pia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna mahali unapojengwa kiroho ambapo Mungu anawatumia hao watumishi kuachilia message, kuachilia ujumbe, kukulea, kukutunza, kukuimarisha kiroho. Mpaka lile neno lije kukufikia linahitaji miundombinu ambayo ina gharama. Injili ni huru, injili ni bure, lakini ile miundombinu inayohusika kuifanya injili ikufikie sio bure. Nikupe mfano ambao utanielewa. Sijatoka nyumbani mpaka hapa kwa jina la Yesu. Yaani sikutoka nyumbani nikasema kwa jina la Yesu nikawa hapa studio. Ninahitaji kujaza mafuta kwenye gari. Huwezi ukafika Sheli ukaambia wana Sheli, unajua mimi ni mtumishi wa Mungu, ninaomba katika jina la Yesu jazeni mafuta kwenye gari yangu. Hawatakuelewa. Watakwambia mzee, tunahitaji hela. Nimeeleweka vizuri? Hiki unachokisikia kimegharamikiwa. Kuna mtu ametoa sadaka yake ili tuweze kufika hapa na uweze kusikika. Lakini haya mawimbi ambayo unayasikia, usikadhani yaliwekwa hapa kwa jina la Yesu. No. Kuna watu walitoa sadaka zao. Tunaziona maiki hapa, tunaiona mitambo hapa na kila kitu ambacho kimefanya mpaka kule ambako wameweka hiyo minara ili kukufikia, vinalipiwa. Kwa usije ukajisahau kwamba kila kitu ni bure, injili ni bure, basi kila kitu kinaenda bure. Sio hivyo. Narudia tena kusema sio hivyo. Vinginevyo ingekuwa bure, tungekuwa tunaita kwa jina la Yesu, hii mitambo ingekuwa hapa. Unafikiri viongozi wetu hawatamani hii redio isikike mikoa yote? Kwa nini saa zingine tunatamani kufanya hivyo mambo hayaende? Ni kwa sababu kuna mahali tunahitaji fedha. Ni kweli jina la Yesu tunalihitaji, ni kweli damu ya Yesu tunahitaji, lakini kuna mahali tunahitaji hela. Kwa hiyo mtumishi, kiongozi wako anayehusika na maisha yako ya kiroho, anapokufikishia ule ujumbe, usije ukadhani umedondoka tu. Sijajua kanisani kwako kukoje, lakini unapoona hizo maiki, unapoona hizo spika, unapoona umeme unawaka ili hizo spika na vitu vingine visikike, unapoona vyombo viko salama, unapoona mnahubiri kwa amani, ni kwa sababu kuna vitu vimegharamikiwa. Na saa zingine unajua tunasema kwa sababu kiko kwenye mikono ya mtu mwingine. Wewe kama baba, kama mama, unajua pale nyumbani kwako namna ilivyo, kwamba kuna vitu ambavyo unahitaji kufanya, unahitaji kuingia mfukoni ili viende. Huwezi ukaambia watoto wako nimetoka kanisani, watoto nimepokea upako wa kimbingu toka kule kanisani, kwa hiyo leo hakuna kula. Watakwambia sikiliza, njaa inauma. Wanahitaji kula. Hivi ninaeleweka ninachozungumza? Kwa hiyo kwenye makanisa kunahitaji bili za umeme, kunahitaji huduma za ulinzi, kunahitaji ujenzi wa majengo, kunahitaji makuhani wenyewe, hao watumishi wanahitaji kula. Hata kama akitoa jasho hapo madhabahuni, kama hajafunga akitoka hapo anahitaji kula, anahitaji kuvaa, anahitaji kunywa, anahitaji kusafiri, anahitaji kulipia watoto ada na kodi ya nyumba. Hivyo vyote havihitaji tu damu ya Yesu, vinahitaji hela. Sasa fikiri huyo mtu amejitoa kwa ajili ya kuhudumia, kushughulika na roho zenu. Wakati wewe unaenda kwenye biashara, yeye yuko madhabahuni. Wakati wewe uko ofisini, yeye yuko madhabahuni. Wakati wewe unafanya 1 2 3, yeye anaombea kazi yako. Na Mungu amekufanikisha, amekubariki kazi yako. Inapofika wakati wa kuleta shukrani zetu kwa Mungu aliyetutendea kupitia hawa watumishi, tunageuza lugha, wanakula hela.
Huko ni kuwakosea adabu, huko ni kuwakosea nidhamu, huko ni kuwakosea heshima. Haiwezekani hawa watu wanaotubeba kwa namna hiyo, mwisho wa siku hata kuwatunza hatuwatunzi. Halafu tunasemaje? Ni kazi ya Mungu iko bure, huduma ya Mungu, neno la Mungu ni bure. Hujaelewa unachokisema. Na mimi ndio maana natamani nikukumbushe kwamba ajenda ya sadaka ni ajenda ya kimbingu kabisa, ya kiroho. Hata kama hizo hela zinaweza zikawa zinatumika na hawa watumishi, tunachotamani tu wazitumie katika ile njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, Wakristo wengi tunahitaji sana kuombewa, sana sana. Yaani kuna wakati unahitaji uombewe asubuhi, mchana na jioni, lakini wakati wa kuwatunza hao watu huoni tena hiyo thamani. Sasa huyo huyo unayempigia simu asubuhi, mchana na jioni, ambaye wakati wote unataka awe available, awe anapatikana, ukimpigia akikwambia niko kazini, unanuna. Lakini wakati huo hujawahi kushiriki kumtunza, kuhakikisha kwamba anakula, anavaa, anaishije kwenye maisha ya kwake, ila kuombewa. Na hasa unapopita kwenye shida, wakati wote, mtumishi, nina dharura, nina shida. Unafikiri atakula nini? Atalipia kodi ya nyumba nini? Atajaza nini kwenye gari ya kwake? Tunatamani sana kuombewa, tunatamani kutembelewa, tunatamani kufarijiwa, tunatamani kubebwa kwenye maombi, ila kutengeneza miundombinu ya kuwafanya hao watu watuhudumiwe, hapo ndo tunasema wanakula hela. Na ndo maana saa zingine tumegeuza mioyo ya watu wengine, walipoona mtoi sadaka wakatengeneza miundombinu ya kwao. Ni mibaya, lakini ni kwa sababu saa zingine ni mioyo ya kutokutoa sadaka. Mtumishi anafika mahali hajui atakula nini, watoto nyumbani hajui watakula nini, shuleni wamefukuzwa ada. Na Wakristo tupo, na wale Wakristo ambao tuna mfumo rasmi ambao wachungaji wetu wanalipwa na mishahara, unafika mahali unaambia si analipwa mshahara. Hujajua unachokisema. Fikiri kama angekuwa analipwa mshahara, angekuwa anahubiri Jumapili, mmeshamalizana mkutano Jumapili tu kwa sababu analipwa mshahara. Ungeweza kustahimili na hizo changamoto za katikati ya wiki? Katikati ya wiki wakati unamtafuta, wakati wewe unasema analipwa mshahara, unamtafutia nini wakati sio Jumapili? Kwa sababu na yeye angekwambia muda wangu wa kufanya huduma ni Jumapili, tuonane Jumapili. Katikati ya wiki pambana na hali yako. Tumekuwa wabahiri, wanyimi na wagumu katika kutoa sadaka zile zile ambazo watumishi hawa wamejitoa tena kwa jasho kubwa kutuhudumia na kutuombea. Sio sawa. Wacha mimi niseme, tusipende tu kuhudumiwa wakati sisi hatuhusiki, hatuwajibiki kwenye nafasi za kwetu. Wajibika kwenye nafasi ya kwako. Tunza watumishi wako wanaohusika na maisha yako ya kiroho. Shughulikia na watumishi wako wanaokuombea usiku na mchana. Na wengine mkishakutana na watumishi wenu wamewaombea, haya umevuka. Ukishavuka hapo ndo kimya, mimba nyingine imekuja. Mtumishi, mshindwe kwa jina la Yesu. Watumishi sio mashimo ya taka ngumu. Hata wakati mwingine mshuhudie basi kwamba kile tulichoomba Mungu amefanya, kile tulichoomba Mungu ametenda. Unanyamaza kimya mpaka umekuja kupata matatizo. Sio sawa, haijakaa vizuri. Bwana Yesu, tunakubariki kwa uaminifu na wema wako. Ni saa nyingine litukuze jina lako, tukuze mwanao. Asante kwa msikilizaji wangu huyu kwa hiki kipande ulichokiachilia. Hata kama ni shindano ngumu na kali, hata hiyo pia inapaswa kuwa miongoni mwa matibabu. Wabariki katika jina la Yesu. Kama ndani yako nasikia kutuma sadaka yako, sadaka yetu ni 0757 220 220, 0757 220 220. Tukirudi tunaendelea na kipengele cha uponyaji. Mungu akubariki sana.